Hapo ni kweli 100% sure wanawake wa Tanzania ni warembo, lakini wa Kenya si warembo. Kwanza wanawake wa Tanzania wana heshima, Wakenya wanatumia mkorogo kutoka Tanzania. Hasa Mkenya ile sura Mungu alimpatia ile nyeusi, hawezi kutumia ile nyeusi, anataka ile mkorogo kwa mweupe. Hasa mimi napenda 100% wa Tanzania number one kwa urembo.
What's up guys, welcome back to the leading online media city Young Show KE. Ndio the leading media tunakuletea habari ambazo zinatendeka pale mtandaoni. So tumeweza kuwa na beef kati ya Kenya na Tanzania kuhusiana na urembo wa wanawake. Hii ilikuja pale baada ya Kenya kurankiwa namba 1 kwa handsome men na namba 4 kwa wanawake warembo sana. So nimeweza kuvuta mama mmoja kando, atuweze kupiga naye story kidogo tueleze, je, anaona vipi Kenya, wanawake wa Kenya kurankiwa namba 4 na Tanzania ikichukua namba ya pili, alafu Ethiopia ikichukua namba 1. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Kwa majina tunaye.
Majina yangu naitwa Jane Jagi. Mimi ni mtaani hapa hapa Magongo.
So nimeweza kutafuta hiyo tukupiga na story kidogo. Wanawake wa Kenya wameweza kuuliza wa Tanzania kusema kwamba wao ni warembo kuliko Watanzania. Na Tanzania pia wanasema wa Kenya si warembo. Je, unaonaje?
Hapo ni kweli 100% sure wanawake wa Tanzania ni warembo, lakini wa Kenya si warembo. Kwanza wanawake wa Tanzania wana heshima, Wakenya wanatumia mkorogo kutoka Tanzania. Hasa Mkenya ile sura Mungu alimpatia ile nyeusi, hawezi kutumia ile nyeusi, anataka ile mkorogo kwa mweupe. Hasa mimi napenda 100% wa Tanzania number one kwa urembo.
Sasa Watanzania ni warembo kwa sababu mkorogo ama nini?
Nature yao. Na wengine pia ni weusi kama makaa, lakini wamependa hivyo hivyo. Lakini hapa Mkenya akiwa mweusi ni lazima anataka kuwa mweupe kama kakala yangu.
Umetumia mkorogo.
Ha, mimi sija hii ya natural. Ile mamangu alimzaa alinipatia na babangu nikazaliwa hivyo hivyo natural. Hii si mkorogo, hii ni yangu pia. Ukitaka kuja mkorogo utaona huku vidole na huku pia na huku kwa magoti. Lakini mimi ukiangalia huku ni mweupe, huku niko sawa, hiyo ni natural yangu.
Sasa hii beef ambayo iko kati ya Kenya na Tanzania, wakisema kwamba Watanzania wanasema Kenya hakuna warembo na Wakenya wanasema Watanzania waje Kenya waone warembo. Je, wakija watapata warembo kama hao Watanzania?
Watapata kidogo. Maana saa hii watu sana saa hii wametumia ile mkorogo mpaka ile kumeza vidonge vyao. Ukuwe mweupe. Hasa hapa unaweza kuona kama pastor mwingine hapa alitueleza kuna Taita mama mmoja alizaa mtoto wake mweusi kama kaa. Akaketi baada ya miaka 10 akienda kungoja mtoto wake stage, anajua mtoto wake ni mweusi kama makaa, mara kidogo anapata mtoto mweupe. Amengoja akangoja, jamani, nangoja mtoto wangu, jamani, ametoka Taita na ngoja ametoka Mombasa, kumbe mtoto akikuja ni mweupe, ametumia vidonge. Na vidonge pia vinatuathiri sisi wamama, hata wasichana, kwa ajili ukitumia hivyo vidonge ukipata ajali kushoneka pia ni shida. Hiyo ni changamoto nyingine. Na pia hiyo pia changamoto nyingine pia inafanya pia hautakuwa utazeeka haraka, ngozi yako itakunjana kunjana. Utakuwa kama tumbiri.
Sasa unaambiaje Wakenya ambao wanasema kwamba Kenya kuna warembo? Unawaambiaje?
Ni vile Mungu alikuumba, be proud of yourself. Kama mweusi kwa mweusi, kama mweupe kwa mweupe. Usijeke mkorogo mkorogo tu ushindana na Tanzania. Utaumia.
Eh?
Utaumia.
Wataumia. Kwa hivyo Wakenya wasishindane na Watanzania.
Wasishindane. Wale natural wenyewe pia wana nywele nzuri kama za Kiarabu. Ah, wewe uko na wabandika paka zile nywele zao zile za sungura, zile za farasi. Tunatumia kwa ajili yao.
Na wanasema kwamba nyinyi Wataita kwamba ni warembo sana. Je, na vile mnaweza fananishwa na Tanzania kweli?
Wataita 100% ni warembo. Lakini tabia ya Wataita. Tabia ya Wataita ni warembo ndio, lakini wengine ni wachafu. Wengine huo weupe wao haujui kuutengeneza. Ni weupe tu jina, lakini ukienda nyumbani kwao ama ukienda ukitaka kujua Mtaita, nenda kwa nyumba ndio utajua huyu kweli yuko msafi ama mchafu.
Kwa hivyo wasema Kenya ni warembo lakini wachafu.
Ndio. Tena 100%.
Kwa hivyo mkorogo mpaka juu uchafu.
Una mpaka ndo uchafu wa uso utoke kwa mweupe. Eh.
Igwe,
Sasa waambiaje hawa wanawake wa Kenya ambao wanajipaka mkorogo kwa uchafu?
Mi nawaambia mama Kenya, msijaribu kutumia mkorogo. Mkorogo ukifika age umri fulani utazeeka haraka, utakunjana kunjana. Huo weupe uso wako utakuwa mabaki mabaki tu uso uso. Yaani vile Mungu alikuumba mweusi, kuwa hivyo hivyo mweusi. Na vile Mungu alikuumba mweupe, kuwa hivyo hivyo mweupe. Maana sasa hii ni siku za mwisho. Unaweza kudanganywa upate mzungu, labda mzungu amependa mweusi. Haya, mara kidogo unaenda unajikoroga, mzungu atakuacha wewe, atafuta huo mweusi. Kwa hivyo usitumie mkorogo. Be proud of yourself. Vile Mungu alikuumba, usijidharau. The Bible says, Psalms chapter 139 verse 14, I'm fearful and wonderful made. Vile Mungu alikuumba, be proud, be wonderful as you are. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wanawake wa Kenya. Hujagusia pale, maana nataka ugusie pale. Unawaambiaje watoto wasichana ambao wanajipaka mkorogo wanataka kujilinganisha na urembo wa Tanzania?
Mimi nawaambia wasichana na wamama, msijaribu kutumia huo mkorogo mkorogo, maana uko na madhara yake, maana uko na shida zake. Wakati huo umefika ule umri, hauna chochote, hauna senti, hauna shilingi ya kununua hiyo mkorogo, utaenda wapi? Si sura yako itakuwa kama nyanya, si sura yako itakuwa kama tumbili, si sura yako itakuwa kama nyani. Kwa hivyo usitumie hizo vitu. Kuna pesa, saa zingine pesa hakuna kwa mfuko, saa zingine hauna chochote, na utafanya nini? Na sponsor amepotea, mpango wa kando hauko. Sasa hii pia, hii unatumia mkorogo ama unatumia hizo chemical kwa ajili ya eti uonekane ndo upate pesa upate nini, avoid. Unajiletea pia shida zingine. Kuna magonjwa mengine apart from upata ajali au kushoneka ajali nini, mambo nini, pia kuna magonjwa katika wanawake unapata katika mwili, mkorela nini, goronia, kila kitu. Kwa hivyo to avoid.
Waambie Wakenya wasijilinganishe na Tanzania.
Wewe Mkenya, wewe Mkenya, nakwambia kwa taarifa yako, usijifanye kama Mtanzania. Mtanzania ni yule yule. Wewe ni Mkenya, kuwa vile kama Mkenya. Kani Moi alikuwa alitumia mkorogo? Kani Kibaki alitumia mkorogo? Eh? Kani Uhuru alitumia mkorogo? Mwenyewe Ruto pia ni mweusi, hakutumia mkorogo. Kuwa kama Mkenya, usitumie mkorogo. Usijifanye kama Mtanzania. Tanzania ni natural.
Tukivuka anga kidogo, tuingie kwa wanaume. Wanaume wa Kenya wamerankiwa number 1 most handsome men in Africa. Je, wewe unaweza semaje hapo?
Hapo kwa wanaume Kenya ni namba 1, lakini huko Tanzania niko na hofu sana, maana kuna ndugu dada mwingine hapa kanisani kwetu, ndugu alitoka huko Tanzania from nowhere, akakuja tu hapa Kenya akavutiana, akaona tu mtu kijana kijana barubaru mweusi mweusi. Unajua Tanzania ni weusi. Ni weusi, lakini hapa kwa handsome wanachonga chonga zile vitu, wanakuwa handsome, wanakuwa proud.
Kama mimi.
Kama wewe, licha wewe, hata pia pasta wetu ni mweusi lakini pia ni mzuri. Hata unaona pasta wetu ni mfupi, si kibonge, si mnono, kitambi kinakuja, lakini ni mweusi, lakini ni mzuri. Na unaona Mkenya anapenda mtu mweusi, anapenda handsome. Unajua katika handsome ukipata mweusi na uko mweupe, mkitoa watoto, watoto wanakutoka chocolate. Hawakutoki makaa, chocolate. Inacheza ile rangi ya tao. Rangi ya tao. Kama pasta yetu ametoa rangi ya tao. Yeah.
Itabidi nifanye juu chini sasa niende kule Taita.
Mwanzo ukienda Taita, mwanzo kule tu kule milimani utapata rangi ya tao nyingi, utapata wengi weupe. Wako natural. Natural wako.
Lakini unasema pale kwa uchafu maana.
Ah, kwa uchafu hakuna shida.
Umenitishia.
Si watajipanga wenyewe, si watafundishwa mama yao, si lazima ukiwa kitaka kuoa kabla kuna ile mafundisho. Chicken party unafundishwa, unaambiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Pasikira he. Unasikia he? Uoshe vyombo, utengeneze nyumba, utandike kitanda, sio mwache umeolewa leo, waletwa mfanye kazi, haujui kupika, haujui kuosha vyombo, wewe kazi ni kukumwambia bwanako twende tukakula chipsi Pale hotelini kucha ni ndefu, haujui kufua nguo, utatapikwa.
Waambie Kitaita bwana.
Kudabikwa. Hai, mke mwana.
Thank you guys. If you're new here, kindly usisahau kuclick the subscription button, subscribe, like, comment and share.